Na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans. Polisi wanaendeleza uchunguzi wa kifo cha Mercy Jerono, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Daystar ambaye maiti yake ilipatikana bafuni ikiwa na kisu kifuani siku 4 tu baada ya kujiunga na chuo kikuu. Ibada ya wafu imefanyika hii leo katika chuo hicho kumwomboleza, ila maswali mengi yasiyo na majibu yanazidi kuibuka kuhusiana na kifo chake. Mwili wake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Montezuma hapa Nairobi, familia ikijiandaa Ijumaa kuusafirisha mwili wake nyumbani katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mwanahabari wetu Ode Francis na taarifa zaidi.
Kifo cha Mercy Jerono, mwanafunzi wa umri wa miaka 18, kinazidi kuzua maswali mengi yasiyo na majibu. Maiti yake Jerono ilipatikana kwenye mojawapo ya mabafu ya bweni la chuo kikuu cha Bewa la Athi River, bweni kwa jina Patience, siku 4 tu baada ya mwanafunzi huyo kujiunga na chuo kikuu cha Daystar kusomea uuguzi. Alhamisi, misa kuu ikafanyika katika bewa kuu la chuo hicho hapa Nairobi. Babake Jerono, Bowen Kanda, anasimulia nyakati za mwisho mwisho za maisha ya binti yake.
Later that evening, the mom called her and asked her whether she had taken supper. She said she decided to go to the bash. Now she is taking chapati and soda. That was the last conversation.
Anasema haamini kuwa binti yake alijitoa uhai kama inavyodaiwa.
If there was a suicide, she never left any note. There was nothing to show that she killed us. She had any intentions.
The length of the knife after the postmortem results or the postmortem was done was too deep, 13 inches, and there is no person who can stab herself that deep.
Bowen anasema usiku wa kifo cha bintiye alimpigia simu mamake mara mbili, saa 1 usiku na saa 3:30 hivi, na kumwambia kuwa alitaka kurejea nyumbani kwa sababu hakupenda tafrija iliyoandaliwa kwa ajili ya wanafunzi hao wapya.
But upon reaching Mlolongo, she was informed not to go to the university again. She should go to Shalom Hospital.
Kwa sasa kisa hiki kiko mikononi mwa wapelelezi wa DCI eneo la Athi River, huku chembe-chembe za mwili wa Jerono zikipelekwa katika maabara ya serikali kwa uchunguzi zaidi.
If you look at the scene, you will see that there is spillage of blood from entry point. It means this thing happened outside.
Ripoti ya uchunguzi wa maiti imefichua kuwa Jerono alikuwa na jeraha lenye kina cha sentimita 12 kwenye kifua chake. Ila katika ibada ya wafu imebainika kuwa chuo hicho hakina kamera za siri katika majengo yake, jambo ambalo huenda likawa kizingiti katika kutambua chanzo cha wahusika katika kifo cha Mercy Jerono.
I will not let this matter rest here. Justice has to be done to my daughter. They called me, informing me that they want to refund the school fees together with any other expenses. That's where I'm reading. That's when I read there was something mischievous.
Maafisa wa majasusi kufikia sasa siku 5 baadaye bado ripoti haijaweza kutolewa. Iweje ripoti hii imeweza kufichwa? Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Naam, tunasema pole sana kwa familia ya mwanafunzi huyu ambaye amepoteza maisha yake. Na simanzi ilitanda katika